Ni dabi ya tarehe 8 Simba dhidi ya Young African, mechi ambayo imevuta hisia kubwa. Mimi nataka nizungumzie eneo la kiungo la Young African ambalo kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Mudathir Yahya kutokana na uwezo anaouonesha katika eneo la katikati. Binafsi Muda amekuwa na matatizo mengi sana. Eneo la kwanza kwenye upigaji wa pasi amekuwa si mtu sahihi kwa ajili ya kupiga pasi, lakini eneo la pili ni mtu anacheza mazambi yanayohatarisha kwenye goli lao, na ukiangalia aina ya zambi anazocheza ni mtu ambaye haangalii ni eneo gani ambalo pengine inastahili kucheza hizo zambi. Eneo la tatu ni mchezaji ambaye amekuwa hatulii katika hilo eneo na muda mwingi unakuta hayupo na kuweza kumpa kazi kubwa Khalid Aucho. Lakini mwalimu anaweza akaamua kwenda na Duke Abuya ambaye toka ameingia kwenye kikosi cha Young African amekuwa ni mchezaji ambaye hapati nafasi mara kwa mara, lakini uwezo wake na muda mchache anaopata Duke Abuya anaonyesha ni mchezaji mkubwa na mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Rejea mchezo dhidi ya Mashujaa anaanza kufunga, lakini kabla ya Mashujaa mchezo dhidi ya Simba aliweza kutoa asisti ambayo iliyofanya Yanga kuweza kupata ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo mimi ningekuwa kocha wa Young African ningeweza kumchukua Duke Abuya kwa sababu ni mchezaji mwenye utulivu na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, lakini licha ya hapo ni mchezaji ambaye huwezi kumkuta akicheza faulu za kuhatarisha katika lango lao. Kwa hiyo kuelekea katika dabi hiyo, ningekuwa kocha wa Yanga ningeanza na Duke Abuya.